Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni muhadhara wetu wa tisa, kesho ndio kukamilisha mihadhara yetu, na muhadhara wetu wa leo kuelezwa ayamu tashriq, zijue ni zipi, zina fadhila gani na kuna kazi gani ambayo itakana ifanywe katika hizi ayamu tashriq, yani siku ambazo zinakuja baada ile siku ya Eid. Muhadhiri wetu Sheikh kutoka Chaani, imamu pale Ustadh Riyadh, itakuwa khatibu wetu wa leo. Twaomba baada ya rakateni tuwe na subra ili tuweze kupokea muhadhara huu, tuweze kufaidika na mada kama hii. Mwenyezi Mungu atufikie kila la kheri inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله القائم على كل نفس بما كسبت، الرقيب عليها فيما أسرت به وأعلنت، الحسيب لها إذا أساءت وأحسنت، فإن عملت خيرا فلحت واستبشرت، وإن عملت شرا خابت وخسرت. هنالك تجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أحبابي في الله، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye katuwafikia, katuchagua kuweza kufika katika nyumba yake tukufu, mahali patukufu, sehemu anayoipenda, tumshukuru Mola kwa hilo, na Mola na sisi kutuchagua miongoni mwa wenye kuyasikiliza maneno yake, na kuwashukuru wale wanaharakati, jopo kazi ambalo limejaribu, limefanya juhudi kubwa kuweza kujitolea na kuhamasisha walimu na wao ili katika khairati kama hii, kwa sababu mambo mengi yatakana watu waweze kuelimishwa na waweze kujuzwa kuhusiana na mambo yao ya kidini. Na wengi wamezungumza mashehe zangu, alhamdulillah, Mola wabarikie walimu wamejitolea kuwaelimisha watu, na nataka na wengine nao waweze kujitolea kwa khairati zingine. Ahbabi fillah, unwani kama ilivyoelezewa kuhusiana na fadhila za ayyamu tashrik. Kwanza swali, ayyamu tashrik zimeeleza ndani ya Al-Qur'anul Karim. Siku kama hizo, je, ziko? Kuna dalili? Kwa sababu leo kila mmoja kuuliza, je, kuna dalili yoyote ndani ya Qur'an au ndani ya hadithi sahihi kuhusiana na masala hayo? Insha Allah, kwa kiasi ambacho Mola atatuwafikia kuweza kuchanganua siku kama hizi, je, ziko? Zikiwa ziko, ni siku ngapi? Baada ya yaumu nahri, ile siku ya Idi. Na ikiwa ziko, ni matendo gani ambayo yafaa tuyafanye katika masiku kama hayo? Na ikiwa utafanya matendo kama haya, je, matendo kama haya yatakuwa na fadhila gani? Inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa hilo, tuweze kueleza na kila mmoja mahali alipo aweze kufaidika.
Ahbabi fillah, aya ambazo Mola ameeleza ndani ya Al-Qur'anul Karim na ahlu ta'wil namna walivyozifasiri. Kuna aya ambayo kwamba iko ndani ya Suratul Baqara na aya ambayo iko ndani ya Suratul Hajj. Mola akieleza kifungua Suratul Baqara aya ya 203, na utaeleza kwa wale Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wenye kwenda hija. Taeleza kwa wale mahujaji, je, siku kama hizi kwao ziko na kuna amali gani waweza kuzifanya, na kwetu sisi siku hizi ziko, ni amali gani kwa kuifanya na zile fadhila zake. Mola akieleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkuru llaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Hiyo iko ndani ya Suratul Baqara. Ukija ndani ya Suratul Hajj, namna ulama walivyoeleza liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wat'imul ba'is al-faqir wadhkuru llaha, mtajeni Mola, mtajeni Mwenyezi Mungu fi ayami ma'dudati, katika siku zenye kuhesabiwa. Mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku zenye kuhesabiwa. Tuingia kwa ahlu tawil, wanachuoni, ayyamu ma'dudati hizi ni siku gani? Kama tulivyoeleza kwamba je, siku kama hizi ziko ndani ya Al-Qur'anul Karim au twajifanyia, na ni matendo gani ambayo twafaa tuyafanye? Hata ukimsoma Ibn Abbas hibru fi hadhihi al-umma akieleza ayyam ma'dudat, hizi siku zenye kuhesabiwa ni ayyamu tashriq, siku za misikita. Ayyamu ma'dudat, Ibn Abbas akaeleza hizi ni ayyamu tashriq. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja siku kama hizo ziko ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Je, ni siku ngapi? Ukienda kwa Ibn al-Mundhir katika kitabu cha Awsat Al-Awsat akaeleza wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, akaeleza hizi ni ayyamu tashriq. Wale mahujaji wakati huo wanakuwa katika Mina. Baada ya Arafa wanakuja kulalia Mina. Kwa hivyo zile siku za Mina ni ayyamu tashriq kwa wale mahujaji. Dhahiri. Kwa hivyo kwa wale mahujaji tumuombe Mwenyezi Mungu nasi atuwafikie kwenda hija. Na haya yote tutayapata kwa wale mahujaji wanayapitia haya. Na akieleza Ibn al-Mundhir hizi ayyamu ma'dudat, akaeleza wa hiya thalathatu ayyam, hizi ni siku tatu baada nahri, baada ya siku ya Idi. Baada ya siku ya Idi kuna siku tatu za ayyamu tashriq.
Na ukienda kitabu cha Al-Muwatta pia zinaeleza ayyamu tashriq ni siku tatu baada ya siku ya Eid. Utaona obviously siku ziko, Qur'an imeweka wazi, hadithi zimeweka wazi, Al-Mufassiruna waliofasiri Qur'an wote wakakubaliana ya kwamba wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat ni ayyamu tashriq, nazo ni siku tatu baada ya siku ya Eid. Nafikiri tumepatana vizuri hapa, dalili iko wazi, na ukitaka nende kufanya research, aya iko wazi. Na ukienda katika tafsiri ya Al-Imam Al-Qurtubi pia naye akaeleza wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat ni ayyamu tashriq. Ulama wakaenda wakaelezea aya, tukasoma aya mbili, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, na aya ambayo kwamba iko katika Suratul Hajj, wayadhkuru ismallahi, na walitaja jina la Mola, liyashhadu manafia lahum wayadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Ayyamu ma'lumat, ulama wakaeleza ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Kuna ayyamu ma'dudat na ayyamu ma'lumat, siku zinazojulikana. Kuna siku zinazohesabiwa na siku zinazojulikana. Ulama wakaeleza ayyamu ma'lumat ni yaumu Arafa, ambayo wengi wanaingojea kwa hamu, kwa wale ambao hawakutangulia kufunga lakini wako na hamu ya kwamba ikifika siku ya Arafa waweze kuifunga. Na wakaelezea ayyamu ma'lumat yaumu nahri, ni siku ya Eid, siku ya kuchinja. Na wakaelezea ayyamu ma'dudat ni ayyamu tashriq. Kwa hiyo ni siku ambazo kwamba ziko wazi, hazina shaka ndani yake. Abu Jafar akaeleza akasema ya kwamba wa innama qulna innama al-ayyam al-ma'dudat hiya ayyamu Mina. Abu Jafar akaeleza ayyamu al-ma'dudat ni zile siku za Mina, wa ayyamu ramy al-jimar, na siku za kutupa mawe. Wale mahujaji waliokwenda kuhiji ndio siku ambazo kwamba wenyewe wanakwenda kurusha mawe, ndio siku za Mina na ndio siku za kurusha mawe, na hizi ndio siku kwa wale mahujaji za kuchinja. Na utaona kwa sisi pia kuna kuchinja katika siku kama hizi. Hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'atha Abdullah bin Hudhafa. Siku moja Mtume amemtuma Abdullah bin Hudhafa yatufu fi Mina, na hizi ndio siku za tawafu, na hii inaitwa tawaful ifadha kwa wale mahujaji katika siku za Mina. Kuna kulala katika Mina na kutupa mawe katika hizi siku za ayyamu tashriq, na siku kama hizi kuna tawafu ifadha, na tawafu ziko tatu kwa wale mahujaji: Wakati tukiendelea na kuchinja katika siku kama hizi, wao wanafanya ibada, wanaendelea na ibada zao, kutufu, kutupa mawe, na hali ya kuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni amali zao kwa wale mahujaji, na inshallah tutajua zile ni amali gani ambazo yafaa tuzifanye katika masiku kama haya, katika hizi za ayyamu tashriq. Mtume akimwambia Abdullah, la tasumu hadhihi al-ayyama, Mtume akimwambia usifunge siku hizi za ayyamu tashriq, usifunge. Mtume akimwambia fa innaha ayyamu akli wa shurbi, hizi ni siku za kula na kunywa. Na wakati watu wanapokula na kunywa wanamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukila vizuri, ukinywa vizuri, ukishiba vizuri, unafaa uikumbuke neema ya Mola. Wa dhikrillah, wa dhikri lillah, na hizi ni siku za kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yafaa yafanyike ndani ya ayyamu tashriq kwa wale waliokwenda hija. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie na sisi tuende tuweze kufika sehemu kama hiyo, kuweza kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala na kula na kunywa, kuweza kumshukuru Mola na kukumbuka neema yake. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, Mola akatudhalilishia hawa wanyama ili tuweze kumshukuru. Ulama wakaelezea siku kama hizi kwa wale mahujaji, ile kuachilia mawe ni lazima na ni katika wajibu min wajibati alhaji. Kutupa mawe ni wajibu min wajibati alhaji kwa wale waliokwenda hija. Na mara nyingi wao kumpiga shetani, piga mawe shetani. Shetani katika siku kama hizo huwa adhallu min adhalil, huwa mnyonge dhaifu kabisa, hudhalilika daraja ya mwisho. Kuona watu wanafanya ibadati, wanamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakila na kunywa, hali ya kuwa wanamshukuru Mola na huku wanampiga na mawe. Sheitani anakuwa dhalili wa mwisho, anakuwa mnyonge kwa kuona watu wanakithirisha kufanya ibada. Ahbabi fillah, ni siku ambazo kwamba tuziona ni siku ndogo, lakini ziko na mambo mengi. Tueleze kwa wale mahujaji peke yake, taingia kwetu sisi, yapi twafaa tuyafanye sisi ambao Mola hakutuwafikia kwenda hija, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie na sisi kuifika sehemu kama hiyo. Na wale mahujaji wanarudi katika Mina, walale katika Mina yauma alhadi ashara wa thani ashara liman taajjala, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Dhahiri tumefanya na maudhui tuko pale pale, aya zetu leo ni mbili na maudhui itazunguka hapo hapo, hatutoki hapo, ili kila mmoja aweze akitoka hapa ameneemeka na amejaa. Ulama wakaeleza kwa yule ambaye ataacha kutupa mawe katika siku kama hizi, fa alayhi damu, inamlazimu kuchinja ili kuunga yale makosa aliyoyafanya. Na baada ya kumaliza Kutupa mawe ataelekea yule mwenye kuhiji mpaka Maka, atarudi mpaka Maka, kisha aende akatekeleze tawafu wadaa. Hii ni ya kuaga, kurudi. Baada ya hapo ni kurudi, kila mmoja arudi katika nchi yake. Kwa hiyo hawa mahujaji wanarudi mpaka Mina baada ya kutoka Arafa, walale katika Mina siku ya 11, siku ya 11. Na ayyamu tashriq zinaanza kuanzia mwezi 11. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Qur'ani imeweka wazi. Kwa hiyo watalala hapo Mina siku ya 11, siku ya 12, liman ta'ajjala, kwa yule mwenye kuchinja, kwa sababu na wao wako na amali ya kuchinja, kama ilivyokuwa sisi tuko na amali ya kuchinja kuanzia siku ya Idi na siku tatu baada ya Idi, na wao wanakuchinja katika masiku kama haya. Kwa yule atakayechelewa, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, wanalala siku ya 11 na siku ya 12, liman ta'ajjala, kwa yule mwenye kufanya haraka akachinja siku ya 11 au siku ya 12, liman ta'ajjala fala ithma alayhi, atakuwa hana dhambi juu yake. Kwa yule mwenye kufanya haraka. Angalia Qur'an hapa imeweka sawa, atakayetangulia yuko sawa na atakayechelewa yuko sawa. Atakayefanya haraka kuchinja siku ya 11 fala ithma alayhi, akachinja siku ya 12 fala ithma alayhi. Wa thalitha ashara liman ta'akhkhara wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, na yule mwenye kuchelewa kuchinja pia atakuwa hana dhambi. Wote wako sawa. Ukitaka tangulia, haraka utangulie, utakuwa huna kosa lolote, huna dhambi. Na pia ukichelewa kuchinja pia huna dhambi. Watu wote wako sawa. Ulama wakaenda kuelezea fi ta'wili qawlihi ta'ala, katika kuifasiri aya, kulifasiri neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Lakini kwa yule mwenye kutangulia na mwenye kuchelewa, inaenda kwa yule mwenye kumcha Mola. Kwa yule atakayemcha Mola atakuwa hana dhambi. Ahlu ta'wil, watu wa tafsiri wametofautiana katika kulitafsiri neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, maanahu, maana yake, faman ta'ajjala fi yawmaini, mwenye kufanya haraka kuchinja katika siku ya pili, min ayyami tashriq. Tukaeleza kwamba ulama tafsir wote wamekubaliana ayyamu ma'dudat ni siku za tashriq. Mwenye kufanya haraka katika siku mbili kutokamana na siku za tashriq, fanafala fi yawmi thani, akachinja siku ya pili.
Pia atakuwa hana dhambi. Ulama wa tafsiri wakaendelea kuelezea, wengine na wao wakaelezea ikhtilafu, walikuwa na ikhtilafu nyingi katika masala kama haya. Faman ta'ajjala fi yawmayn fahuwa maghfurun lahu, mwenye kufanya haraka akachinja siku ya pili, akachinja siku ya kwanza, siku ya pili, atakuwa ni mwenye kusamehewa. Na wengine wakaendelea kuelezea, na mwenye kuchelewa katika hizo siku mbili akachinja siku ya tatu, pia atakuwa hana dhambi. Na wakaelezea kwamba fala ithma alayhi fima bainahu wa baina sanati allati ba'daha, atakuwa hana dhambi katika madhambi yaliyo kati yake yeye na mwaka mzima ulioko baada yake yeye, atakuwa amesamehewa. Ulama namna walivyoikhtilafiana katika masala kama haya, katika tawili ya aya kama hii, wakaeleza wengine fala ithma alayhi in ittaqa Allah, wakati akimcha Mwenyezi Mungu atakuwa hana dhambi, fima baqiya min umri, katika umri wake uliobakia. Abdullah ibn Abbas aliposikia kwamba kwa yule liman ittaqa, kwa mwenye kumcha Mola, akasema na mimi natamani kuwa miongoni mwa wenye takwa. Na wale mahujaji katika siku kama hizi hawafai kuua mnyama yoyote mpaka wamalize zile ayyamu tashrik. Wale mahujaji hawafai kuua mnyama yoyote katika hizi ayyamu tashrik mpaka zimalizike. Bora zaidi katika hizi kauli zote, wakaeleza ahlu ta'wil, kauli ambayo kwamba ni sahihi ni kauli ya yule aliyosema faman ta'ajjala fi yawmaini min ayyami min thalatha, yule mwenye kufanya haraka katika siku mbili za ayyamu tashrik, siku tatu, akachinja siku ya pili, atakuwa hana dhambi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemfutia madhambi yake. Kwa sharti, kauli sahihi akasema in kana qad ittaqa Allah, ikiwa amemcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha akajiepusha na yaliyokuwa ndani yake kwa wale mahujaji, yale aliyomwamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuepuka kwake na kufanya yale ambayo Mola kamuamrisha kuyafanya, na akamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyatekeleza yale aliyomwamrisha. Na kwa yule aliyechelewa akachinja siku ya pili, pia naye atakuwa hana dhambi. Mola humsamehe madhambi yaliyopita na yale maovu aliyoyafanya. Mola humsamehe madhambi yaliyopita na yale maovu aliyoyafanya. Lakini kaulu sahih liman ittaqa, haya yote atasamehewa madhambi, Mola atamsamehe madhambi yaliyopita na maovu yake kwa yule mwenye kumcha Mola. Ndio kaulu sahihi.
Kwa wale mahujaji, tuko ndani ya mahujaji, na Mtume akaeleza, man hajja hadha albaita falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayaumi waladatu ummuhu, mwenye kuhiji hii nyumba kisha asizungumze maneno machafu na asifanye vitendo vichafu, hayo yote machafu, asizungumze maneno machafu na asifanye vitendo vichafu. Ulama wa tafsiri wakaeleza miongoni mwa machafu ambayo yule mwenye kuhiji kuyasema ni kitendo cha jimaa. Hafai mtu kutaja jimaa akiwa ndani ya hija. Akiwa mtu ameepuka haya, kharaja min dhunubi, atatoka ndani ya hija, atakuwa hana madhambi kabisa. Mola amemsamehe madhambi yake kama siku aliyozaliwa na mamake, mweupe pepe. Na Qur'ani pia nayo imeweka wazi kwa wale mahujaji, wadhkuru llaha fi ayami ma'dudat. Mola kaeleza katika masiku kama haya ambayo yafaa tuyafanye ni kumtaja Mola. Kaamrisha bidhikrihi fi hadhihi alayami almadudat, kumtaja yeye Mola katika hizi siku zenye kuhesabiwa, kama tumeeleza ni ayamu atashriq. Amali ambayo yafaa kuifanya ni watu kumtaja Mola. Hata kaangalia kwa vingine ni watu kuleta zile takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, katika zile ayamu tashriq. Na wamekubaliana ulama kwamba ni siku 3 baada yake. Kwa hivyo kwa kuchanganya na siku ya Idi ni siku 4, na takbira ukisoma ulama wakaeleza watu waanze ile siku ya Arafa, alfajiri ya siku ya Arafa itakuwa siku 5, kuanzia siku ya Arafa, siku ya Idi na siku 3 baada yake ni siku 5, takbira ziendelee. Kwa hiyo tupatana vizuri. Kwa hivyo amali ambazo zafaa zifanywe kwa wale mahujaji waweze kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola kaliamrisha hiyo na hilo liko wazi, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, watu waweze kumtaja Mola, ndimi zao ziwe maji maji kumtaja Mola. Miongoni mwa amali ambazo kwamba yafaa kuzifanya. Pia Mtume akaendelea kuelezea hizi ayyamul ma'dudat. Mtume akaelezea innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikri llahi azza wa jalla. Hizi siku ni siku za kula. Mtume akaelezea ayyamu akli ni siku za kula, watu kuwa na furaha, kukumbuka neema ya Mola, na ni siku za kunywa na ni siku za kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni matendo kwamba yafaa yafanye. Wakati watu wanaposherehekea wasisahau kumtaja Mola, kumkumbuka Mola. Kipita barabarani, dhikrullah, watu wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna anwai mutaaddida, kuna sampuli mbalimbali ambazo kwamba ulama wameelezea mambo ambayo yafaa sisi tuyafanye katika hizi siku.
Kuna sampuli mbalimbali ulama wametuelezea tuweze kufaidika nazo, wakieleza dhikrullahi azza wa jalla, miongoni mwa sampuli mwa mambo ambayo yafaa tuyafanye ni kumtaja Mola aqiba salawati almaktubat, baada ya sala za faradhi. Zile takbira si kwamba zaletwa tu, ni dalili ziko, ulama wameelezea. Baada ya sala za faradhi watu wamtaje Mola, ndiyo tasikia baada ya sala Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Bahiri watu kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku wanakula nyama, huku wanakunywa, huku wanasherehekea, huku wanamtaja Mola, wakumbuka nia ambayo kwamba amewapa kuwadhalilishia wanyama. Ulama wakaeleza bitakbiri, kwa kuleta takbiri. Na utaona misikiti mingi kuwa imeghafilika, hizi ayamu tashiriki ni mingapi? Kuna wengine huanzia hii siku ya Eid. Kuna baadhi yao tumeona mpaka wakachanganyikiwa kuona zile siku tatu kuanzia siku ya Eid mpaka siku mbili baada yake itakuwa siku tatu. Ndio baadhi yao naona napigia simu, vipi sasa, naona nakosolewa, naulizwa, si hivyo mambo masala yako hivyo. Kabla ya tashiriki ziko mbali na siku ya Eid. Na tumeona jinsi ya ulama namna walivyozielezea wakaziweka wazi siku kama hizi. Kuna siku ya Eid watu wachinje, wale wanywe na wamtaje baada yake, huku wanachinja na kula. Na Qur'ani kama ilivyoeleza, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Ikiwa mtu atachinja siku ya Eid yuko sawa, sijifakiri ya kwamba mimi ni bora zaidi kwa kuwa nimetangulia kuchinja. Na yule ambaye hakupata kuchinja siku ya Eid akachinja siku ya 11, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, pia naye yuko sawa. Hakupata siku ya 11 akachinja siku ya 12, fala ithma alayhi. Hakuchinja mwezi 12 akachinja mwezi 13, fala ithma alayhi. Muhimu kitu ambapo kwamba kauli sahihi kati ya ulama wakasema liman ittaqa, taqwa pia yuko ndani na amali zote zatakana taqwa Allah. Hata nafikiri wahadhiri wote ambao kwamba wamekuja wakaendesha kipindi walikuwa na taqwa Allah, sababu nafikiri hakuna yote aliyelipwa, kila mmoja ametoa tikiti yake akasimamia mwenyewe, akaangalia usafiri atafika namna gani. Waislamu wataka kuneemeka, wataka kuelimika, wataka kujua masala ya dini na wajue dini ina namna gani, vipi masala haya sisi tuumia hatujui kwa namna gani. Wakajitolea kila mmoja mwenye kutembea na miguu, lakini akisha amefika kwa time bila ya kuwaudhi Waislamu. Pia namuomba Mwenyezi Mungu awafikie na kila mmoja amjaze kila la kheri, na kila mmoja afungulie mlango ya kheri na baraka, na kila mmoja Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama aende akaone mazuri yake kwa kule kujitolea kwake, kupata shida, hana kitu, hana tikiti, lakini akafika ili kuwafurahisha Waislamu na kuwaelimisha. Ulama wakaeleza jambo kama hili ni mashruu, limewekwa kisheria, watu walete takbiri baada ya sala za faradhi mpaka ila akhir ayyam tashrik, mpaka mwisho zile siku za tashrik. Watu walete takbir baada ya sala za faradhi, Pili, kuna wengine wataswali Jumatatu. Kwa hivyo wale wa Jumatatu, maana takbiri wataanzia Jumamosi alfajiri, zile takbiri mpaka ile siku inayo ndio siku ya Arafa kwa wale mahujaji. Kwa wale mahujaji ndio siku ya Arafa wanaanza zile takbiri, na kwa wale ambao kwamba ikhtilafu, wengine taswali Jumapili, wengine taswali Jumatatu. Kwa hivyo wale waliotangulia pia kasema hapa kwamba Waislamu hawafai kutukanana. Kwa sababu unaona watu washambuliana kwenye mitandao, kuwatukana mashehe na kuchafua majina yao ya nini? Yeye ni Muislamu kama wewe, na yeye kuna hoja anayotegemea, si kwamba yajifanyia. Kwa hivyo kwa wale waliotangulia kuanzia siku ya Jumamosi walete takbiri, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndio wamalize, zinakuwa siku tano. Kwa wale wa Jumatatu wataanzia siku ya Jumapili alfajiri mpaka Alhamisi, ndio mwisho wa takbiri. Taziweka wazi mpaka Alhamisi alasiri ndio mwisho, namna ulama walivyoelezea masala kama haya. Na hii ni jumhurul ulama, tasema majority ya wanachuoni ndio wakaelezea kwamba walete takbiri mpaka ile siku ya mwisho ya tashriq. Jumhur, majority, wanachuoni wengi ndio wameelezea hivyo. Kwa hivyo kuna nguvu, ni masala kwamba si kwamba watu wajifanyia, ikasema wajifanyia, ni siku ziko, Qur'ani imeweka wazi, Mtume ikaweka wazi, ulama wakaweka wazi, na wakatuelezea yale ambayo yafaa sisi tuyafanye. Kuna ulama wamependekezeshwa kufanya wingi kuleta dua katika siku kama hizi. Tunazungumza yale ambayo yafaa tuyafanye. Watu wakithirisha kuleta dua katika siku kama hizi, tukaeleza hata wale mahujaji katika zile siku za Mina pia na wao wanaleta dua, wakiendelea na tawafu, kutupa mawe na kumtaja Mola na kuchinja katika siku kama hizi, na wao wanaleta dua. Kwa hivyo na sisi tufanye wingi kuleta dua katika siku kama hizi. Ikrima akaeleza ya kwamba jambo kama hili limependekezeshwa, an yuqala fi ayyami tashrik, watu waseme katika zile siku za tashrik, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Miongoni mwa adhkar, miongoni mwa dua ambazo yafaa watu wazilete katika siku kama hizi, watu walete dua kama hii. Ikrima akieleza rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mola tupe mema duniani, pia akhera usituache. Mazuri tunayataka duniani, pia siku hiyo tunataka mazuri, mema tunayataka. Kila mmoja anataka kuishi vizuri duniani, pia akhera anataka kuishi vizuri. Ata pia akaeleza wayambaghi, na yatakikana likulli man nafara, kwa kila mwenye kuchinja, kwa kila mwenye kuchinja aseme wakati anapochinja.
Huyo ni Ata. Pia naye akaieleza dua kama hii ya kwamba watu wakichinja walete dua kama hii kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na dua kama hii ni miongoni mwa dua ambayo imekusanya mambo mengi ya kheri ndani yake. Kheri za duniani wazipata na kheri za akhera wazipata. Ni dua iliyokusanya yote, mazuri ya duniani na mazuri ya akhera. Na akieleza wakana nabiyu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunasoma yale ambayo tunafaa kuyafanya. Yukthiru minhu, Mtume akifanyia wingi kuileta dua kama hii, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na ukisoma ndani ya Sahihain utaona iko dua kama hii, Mtume alikuwa akileta kwa wingi. Na riwaya imepokewa Mtume hii ilikuwa ndiyo dua yake kubwa zaidi. Mtume ilikuwa hii ndiyo dua kubwa zaidi kwake yeye, kwa sababu ni dua inakusanya kheri za duniani na kheri za akhera. Qala al-Hasan, akieleza alhasanatu fi dunya, mazuri yaliyoko duniani, kheri ziliyoko duniani, mema yaliyoko duniani, alilmu walibada. Wakati unaposema rabbana atina fi dunya hasana, unamwambia Mola niruzuku mimi elimu na ibada. Wa fil akhirah, na katika akhira, wa fil akhirati hasana, akieleza kama aljanna ni pepo. Utaona ni dua kubwa imekusanya mambo yote ya kheri. Sufyani akaeleza alhasanatu fi dunya, kheri ziliyoko duniani, mazuri yaliyoko duniani, alilmu warizqu tayyib, ni elimu na riziki nzuri. Na akaeleza hii dua min afdali anwa'i dhikri, baada ya kwamba ni dua ni miongoni mwa sampuli za dhikri. Dua kama hii inaingia katika adhkar, wadhkurullaha fi ayami ma'dudat. Akaeleza kwamba pia inaingia katika adhkar na inaingia katika dua, na wajitakia mwenyewe mazuri yaliyoko duniani na mazuri yaliyoko akhera. Hata ukimsoma al-Imam Al-Alusi akieleza kwamba miongoni mwa rabbana atina fi dunya hasana, alhasanatu fi dunya ni mtu kupata mke mwema. Miongoni mwa rabbana atina fi dunya hasana ni mtu kupata mke mwema, kwa sababu mke mwema atakupeleka katika yale Mungu anayotaka. Atakwambia kwamba wazazi wako umewasalimia, umewapelekea kitu, mbona hujakwenda? Huyu mke mwema. Dhahiri, mke mwema ni yule anayekusababisha wewe kuingia ndani ya janna. Mke mwema ni yule anayekusababisha wewe kupata radhi za wazazi wawili. Hababi fillah, naona wakati waenda na dakika zilizowekewa na mada naona imekuwa ndefu na wakati wa yoma, wacha niende haraka haraka. Na hii ukiyapata masala yale katika Lataiful Maarif utayapata kwa urefu sana. Kutoka kwa Abi Kinana Al-Qurashi annahu sami'a Aba Musa Al-Ash'ari, Mmoja amemsikia Abu Musa al-Ash'ari akisema fi khutbatihi, katika khutba yake siku ya nahri, siku ya kuchinja, baada ya kuchinja katika zile siku tatu za ayyamu tashrik ambazo kwamba ni ayyamul ma'dudat, akaeleza ya kwamba la yuraddu fihinna dua, dua ya mtu atakayeiomba katika zile ayyamu tashrik hairegeshwi, inakubaliwa. Si kula na kunywa peke yake wala kusherehekea, watu wakithirishe kuleta dua, dua hairegeshwi, inajibiwa. Na ukisoma Qur'ani iko wazi, Mola akieleza fa idha qudiyat salatu fa idha qadaytum salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Mkimaliza swala mtajeni Mola. Wacha niende haraka, naona wakati umekwenda, umebakia kama dakika 5. Miongoni mwa mambo ambayo yafaa tuyafanye katika masiku kama haya ni udhiya, watu kuchinja. Udhiya ina hukumu gani kwa kila mwenye kuchinja? Sababu kuna mwingine hufanya kusudi, uwezo yuko nao lakini hataki kuchinja, na tumuona ni jisimu kubwa, lakini mbuzi hawezi kununua. Kuna watu hujifanyia kusudi, wana simple tu. Hiyo udhiya iko na hukumu gani? Ulama wakaeleza ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, yani imekaribia faradhi. Faalaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume amefanya, Mtume amechinja. Wa hatha ala fi'liha, na Mtume amesisitiza watu wachinje. Sasa wewe ni nani? Ikiwa amefanya Mtume, wewe ni nani mpaka ujitelekeze? Waangalia mfuko wako, nikitoa zitapungua. Afadhali uende kununua simu kuliko kununua mbuzi uchinje, kwa sababu ndani yake kuna kujikurubisha. Mtu akichinja yajikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwasaidia wale mafukara wasiojiweza. Usichinje ukala peke yako nyumbani, toa. Mwingine anachinja akala na familia yako, hiyo ndio kwa udhiya. Na miongoni mwa kuchinja ni kuhuisha sunna ya Nabii Ibrahim. Na baadhi ulama wakaeleza sema ni lazima, si sunna muakkada, ni lazima. Usijitelekeze, kila unaweza fanya. Kwa kutegemea kauli gani? Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man kana lahu saa, mwenye kuwa na uwezo, walam yudhahi fala yaqrabanna musallana, mwenye kuwa na uwezo na asichinje, asikaribie msala wetu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasan al-Albani alifanya hasan. Na kuchinja ni kwa wale kwenda kuhiji peke yake au pia na wasiokwenda kuhiji? Pia mwanamke afaa kufanya udhiya. Masala lazima tuweke wazi. Nafikiri kina mama sijui wako na wao kufuatilia, lakini kwenye mitandao la rushwa moja kwa moja ni masala taweka wazi. Hukumu tumeeleza. Udhiya ni lazima kuchinja kwa aliyekwenda kuhiji, sunna muakkada, na baadhi ulama wakasema ni lazima kwa aliyekwenda kuhiji na ambaye kwamba hakwenda kuhiji. Ala kulli muslimin dhakaran au untha, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Kuna dalili kwa jambo kama hili? Siku moja Mtume, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Said, akieleza Mtume akamwambia, ya Fatima, qumi ila udhiyatiki fashhadiha fa inna laki Mtume akimwambia ni sunna, sio kwamba umechinjwa nimewapa, ni sunna kama Mtume anavyoeleza. Kwa hivyo mwanamke pia naye afaa kufanya udhiya, si mwanaume peke yake. Kwa kauli ya Rasuli akimwambia Fatima, Mtume akimwambia fadhila yake ni gani? Kwa mwendo wa haraka haraka, lile tunda ambalo kwamba linaanguka chini, Mtume akamwambia bal lana walil muslimina, ni kwetu sisi na kwa Waislamu wote, mtu atasamehewa madhambi yaliyopita, na kwa yule atakayechinja Mola tayari ashamhifadhia ile damu, amemhifadhia. Naona bakisha dakika moja, kwa sababu naona sijui nimeongezewa dakika, unajua adhani dakika 45, lakini naambia sijui ni kipindi bado nikizungumzie, sababu naharakisha kwa sababu ya muda, asije kaweka watu, asije kavunja amri ya mashehe zangu na wale waliopanga barnamiji. Kwa hivyo Mtume akamwambia ya kwamba kusamehewa madhambi yaliyopita ni kwetu sisi Ahlul Bait walil muslimina, na kwa Waislamu, kwa kila atakayechinja pia atasamehewa madhambi yaliyopita. Kwa hivyo kuchinja kuna nini? Kuna fadhila. Sasa wewe kujitendekeza, uwezo uko nao, mazuri kama haya huyataki, akhera huitaki, unabakia kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, lakini yale yanayokusababisha kuingia peponi hutaki kuyafanya, waitaka pepo. Ukienda hadithi ambayo imetoka kwa Aisha na Aisha, Mtume akieleza mwanadamu hajafanya amali yoyote yauma nahri, siku ya kuchinja, ahabba ila Allah, inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min ihraqi dami, kuliko kumwaga damu. Wapenda kufanya mambo ya khairi, khairi ndio hii imekuja, mazuri ndiyo haya, pepo ndio hii ya kuangalia. Amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni kumwaga damu, ni wewe uchinje mnyama. Na ulama wakaeleza wale wanyama wanastahili kuchinjwa, takriban wanyama wanne kama sikosei. Kuna watu saba watashirikiana kuchinja kuanzia ngamia kuelekea mbuzi, mtu mmoja. Watu waweza kushirikiana wakanunua ngamia, wakanunua ng'ombe kwa watu saba. Sirudi nyuma. Mtume akaelezea huyo mnyama atakuja siku ya Kiyama, atakuja hali ya kuwa yuko na pembe zake, yuko na nywele zake, yuko na kwato zake. Atakuja mzima mzima siku ya Kiyama. Wewe umemchinja duniani, siku ya Kiyama utakuwa mtu mnyama utapata mzima, ndio huyo amekusimamia tena mbele ya Mola, ukapate malipo yako. Ni uzuri ulioona, ayuha almuslim, ni uzuri ulioona mnyama umemchinja duniani, ukifa siku ya Kiyama mbele ya Mola umeona ule mnyama amekusimamia. Yaumul mashhad, kila mmoja anaona mazuri uliokuwa ukiyafanya duniani, si makanzu makanzu makubwa makubwa wala makoti wala vilemba. Watu waona kumbe kweli huyu vile tulivyokuwa tukimuona, kumbe alikuwa ni mtu wa Mungu kweli, akipenda mambo ya kheri. Kwa hivyo mnyama atamuona siku ya Kiyama amemsimamia. Wa inna dama la yaqau min Allahi bimakani, na ile damu itakuwa siku Fatibu biha nafsan, sitakaseni nafsi zenu, kila mmoja aitakase nafsi yake. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Ukichinja angalia mnyama mzuri. Hata kuna mmoja asema niko na beberu langu lakini kiguru amevunjika mguu, sijui sasa ni chinja huo ama vipi? Angalia, inna Allaha jamilun yuhibbu jamala, yaani wataka kumpa Mungu kile kibaya, lakini kibaya hutaki wewe. Je, ushaambia tukupa wewe, utakubali? Wazuri wote ndio hawa, lakini chukua huyo kiguru, huyu aliyekonda utachukua? Inna Allaha jamilun yuhibbu fatibu biha nafsan, sitakaseni, mufanyieni Mola yale mazuri. Sichukua mnyama mbaya aliyekonda, haoni vizuri, amevunjika mguu, wewe ndio unataka kuchinja. Mnyama kama huyo si udhiya, hafai katika kuchinja. Na wakati wa kuchinja naona dakika zimemalizika, ni kwamba ni kuanzia yaumul Eid, ile siku ya Eid, na siku tatu baada ya siku ya Eid, nazo zitakuwa siku nne ala rajihi. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Kuchinja kuanzia ile siku ya Eid ndio uende ukachinja. Ukichinja kabla ya Eid, fahiya sadaqatu min as-sadaqat, hiyo umetoa sadaka, si udhiya. Tayeb, nafikiri kwa kiasi, na hizi ndio aqwali ulama, na nafikiri sikuhalifu namna ratiba ilipopangwa na wakati ulipopangwa, na mimi mtu hupenda kwenda na wakati. Kwa hivyo inshallah, kwa haya machache, ikiwa kuna sehemu niliyoteleza teleza mbele yangu, naona alulama mashekhe wamenizunguka, wao watarekebisha na kusahihisha mahali nimepunguza, wao wataongeza pale nilipopunguza na kusawazisha yale makosa pia yaliyoko ndani. Kwa hivyo inshallah, twamwomba Mola atujalie haya kwamba tumeyazungumza yatulie katika nyoyo na kila mmoja aweze kuyatumia, na sote Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufanya mambo ya kheri duniani na siku ya akhera mazuri kama yale tuende tukayapata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ikhwata al-kiram, kama tunavyoeleza, baada ya mzungumzaji amemaliza mada yake, ni kule kuchangamsha kikao tu, lakini kila mmoja amejipanga na mada aliyokuja nayo, na huwa anazungumza kadri ya upana wa ufahamu wake na elimu yake, na kila mzungumzaji ni mwanachuoni. Ndugu zangu Waislamu, tunawasikia wanavyozungumza kuanzia mwanzo wa muhadhara, kila mmoja amebobea katika mada aliyokuja nayo, bali pengine katika kuzungumza kusahauliwa kitu kwa mambo ni mengi. Katika mada ambayo ya leo muhadhara wetu, lile ambalo sana tutalisisitiza kuligusia kidogo ni kuhusu kuchinja. Katika ayyamu tashrik, shughuli kubwa ambayo pale huwa ipo ni udhiya, na hata sababu ya kuitwa ayyamu tashrik kama tulivyoelezwa. Na swala hili la kuchinja, ndugu zangu Waislamu, lilikuwa na msingi gani hasa? Kama tulivyoelezwa, kuchinja sisi tunamwiga babu yetu Ibrahim, ndiye mwanzilishi wa sunna hii, na sio kuchinja peke yake. Karibu masala yote ya hija yamehusiana na Ibrahim, kama tulivyoelezwa katika maudhu mada ya Ustadh Khamis, mafungamano ya Ibrahim na ibada za hija. Kuna maqamu Ibrahim, kuna ma'u Zamzam, kuna sa'i baina Safa wal Marwa, kuna jamarat.
Yake mja yoyote aliyemtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa na mafungamano na yeye, aliyefanya kazi zake, Mwenyezi Mungu hakubali jina lake lipotee, wala hakubali abadan kusahauliwa. Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut, yeye yuko hai daima, na anayejihusisha billadhi hayyun la yamut, hata yeye hawezi sahaulika, jina lake halipotei. Yamutu jasaduhu wala yamutu dhikruhu, atakufa kiwiliwili tu haonekani, lakini jina lake lipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumuhusu Ibrahim na wengine, kama mfano Ibrahim aliwajalia lisana sidqin fil akhirin, yani historia kubwa na majina makubwa watakaokuja baadaye. Kwa hivyo Nabii Ibrahim anakumbukwa na mambo mengi, na kubwa ni hili la kuchinja, baadaye mengine tulikuwa nayo kwenye mihadhara mbalimbali. Na suala la kuchinja, ndugu zangu Waislamu, lina asili kutoka mbali na lilikuwa likichukuliwa pengine namna ambayo Mwenyezi Mungu haikubali wala hairidhishi. Mwenyezi Mungu akataka kufuta hili swala. Zamani wakati wa jahilia, hata kabla ya Ibrahim, watu walikuwa wakitoa qurban, wakijikurubisha kwa misanamu wao, kuwachinja watoto wao. Ilikuwa hilo ni jambo kubwa hufanyiwa sanamu, anachinjwa mtoto kwa ajili ya yule sanamu, kujikurubisha kwake. Hata katika historia, wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab, Amr bin al-As alipokuwa Misri, alikuta tatizo kubwa kweli kweli katika ardhi ya Misri. Ule mto wa Nili unakauka maji yake, na watu wa Misri wakiona vile, huenda wakachukua mwanamke mwanamwali mrembo, wanamtupa kwenye nahru Nili, yani kama kujikurubisha, kuwafanyia hivyo miungu yao, waamrishe ule mto ujae maji yake. Amr bin al-As alipoletewa ile habari, na wakati huo ilikuwa imetawala Misri Muislamu sahaba, akauliza sababu nini? Wakasema ni hivyo, bila hivyo mto utakauka na huu ndio uchumi wetu, maisha yetu yanakwenda na Nili. Amr bin al-As akamwandikia Umar barua. Sayyidina Umar akajibu barua ya Amr bin al-As kuandika barua mbili, moja yake alafu ya pili akamwandikia ule mto. Sayyidina Umar alimwambia Amr bin al-As, hii barua nyingine ipeleke kwa Nahru Nili. Umar asema min Abdullah bin Umar, hii barua imetoka kwa mja wa Mwenyezi Mungu wa Umar, anakwambia wewe Nahru Nili, in kunta tajrina min qibali, in kunta tajrina min qibali fala tajri, ikiwa wewe maji yako hujaa kwa amri yako mwenyewe na ukauka kwa amri yako wewe Nahru Nili, basi hatukupi ile sadaka unaopewa, hamna, hatutaki maji yako, kauka kabisa. Wa in kana Allahu yujrik, ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye anakuamrisha maji yako yajae, basi utajaa tu, sisi hatuna wasiwasi, sisi tunaamini kazi hiyo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu walikuwa na tabia hizo, na Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuiharamisha kwa njia nzuri tamu, kama vile Nabii Ibrahim alipoambia watu wake, mimi nimeona nyota ndiye Mungu wangu, mimi nimeona jua, huyu ndiye Mungu, nimeona mwezi ndiye Mungu. Ibrahim ala hakika nyota si Mungu, lakini anataka kwenda na akili za wale watu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwotesha Sayyidina Ibrahim amchinje mwanawe. Nabii Ibrahim akamwita Ismail, na Ismail aliposhauriwa wasemaje, nimeamrishwa kuchinja, akamwambia babake, if'al ma tu'mar, fanya unaloamrishwa. Na Ibrahim kweli akachukua kamba na kisu akaenda Mina akamlaza mwanawe kumchinja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma aslama, waliposalimu amri ya Mwenyezi Mungu wote, baba na mtoto wake wako tayari kutekeleza amri ya Allah. Watallahu liljabin, Nabii Ibrahim alimlaza uso wake.
Unaangalia chini, akawa anapitisha kisu amchinje Ismail. Wanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi Ibrahim, hakuna amri ya kuchinja watoto. Ndoto ambayo tunakuletea ilikuwa ni mtihani kwamba utatii ama vipi, lakini hakuna kwangu kuchinja mtoto kutolewa uhai wake ajili yako. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akaleta kondoo aliyenona kabisa, wafadainahu bidhibhin adhim, akakombolewa Ismail na kondoo. Kwa Mwenyezi Mungu alitaka kuondoa, hakuna qurbani ya kuchinja mtoto. Kuanzia siku hiyo ikawa watu kujikurubisha kwao kwa Allah ni kuchinja. Alafu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na matatizo haya. Abdul Muttalib babu yake Mtume alivamiwa na Makuraishi wakamwonyesha unyonge, akaweka nadhiri, nikizaa watoto 10 nitamchinja yule wa mwisho. Akawa ni babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitaka kumchinja, lakini akapewa ushauri apige kura, ikitoka kwa Abdullah chinja ngamia. Wakachinjwa ngamia 100 kukombolewa Abdullah bin Abdul Muttalib. Na hapo tuona daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utukufu wake, yani uzito wa Mtume alionao. Ismail alikombolewa na kondoo mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikombolewa na ngamia 100. Ili kuonyesha wizara uzito alionao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mambo ambayo hata katika karibu kuja Mtume yalifanyika. Na tumalize na kauli moja. Bwana mmoja katika wanazuoni anaitwa Al-Hakim At-Tirmidhi. Al-Hakim At-Tirmidhi alieleza swala moja kuhusu kuchinja. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokoa maisha Ismail kwa kondoo aliyechinja, alikuwa apoteze maisha yake. Sasa anasema na kila Muislamu atakana achinje, kwa sababu hakuna mwanadamu kukosa dhambi. Sasa mwanadamu anapofanya dhambi, idha falamma jana al-abdu wa adhnaba ahkama al-qatl ala nafsihi, mwanadamu anapofanya madhambi ni kama amejiamulia mwenyewe achinjwe, ametoa hukumu juu ya nafsi yake kuuawa kwa sababu ya yale madhambi. Kuuawa namna gani? Kwa sababu wewe ukifa na madhambi unatupwa kwenye moto. Yastawjibu nar, anayefanya aliyekufa na uchafu wa madhambi atakana pelekwe motoni. Wanaru a'zamu al-qatl, na hakuna kifo ambacho ni kikubwa kama kutupwa ndani ya moto. Mtu kufa mwenyewe na kutupa kwenye moto, kutupa ndani ya moto ni kifo kikubwa zaidi. Kwa hivyo anasema kila mmoja kwa sababu ya kufanya madhambi amejiamulia kifo. Sasa usalama wake ajikomboe na kifo kama alivyokombolewa nani? Ismail. Sasa kujikomboa wewe na kifo ni uchinje. Unapochinja umeiokoa nafsi yako na kifo. Tumeelezwa kwamba lile tone la kwanza linamwagika la kile kichinjo linadondoka na madhambi yako yote. Fikira yanatosha, tukomee hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi.